Hakunaga vita ya ubingwa nyepesi. Vita ya ubingwa lazima iwe tough kweli kweli, na vita ya ubingwa mwaka huu ni ngumu pengine kuliko mwaka jana, mwaka juzi na miaka mingine. Na sisi tunaamini tumerejea rasmi kwenye mbio za vita ya ubingwa. Tukiangalia msimamo wa ligi unatutamanisha kuelekea kwenye ubingwa. Tunaamini kabisa hapa tulipo tukiongeza ushindani kidogo tu tunakwenda kutimiza malengo yetu, kwa sababu ukimwangalia anayeongoza ligi ambaye yuko juu yetu ametupita alama tatu. Alama tatu ni mechi moja, na hiyo mechi moja sisi na wao bado hatujakutana round ya pili. Maana yake ni kwamba anaweza akashinda mechi zote anazoshinda na sisi tukashinda mechi zetu zote, alafu tutakapokutana sisi na yeye ndipo ambapo tutaamua nani awe bingwa msimu huu. Ukiwa katika mazingira kama hayo, unaweka hai matumaini ya ubingwa. Katikati hapa tulikuwa tunakaribia kupotea kwenye vita ya ubingwa. Baada ya kuachwa almost alama 7 sijui alama ngapi, tukawa tunaelekea ukingoni kwenye hii vita. Lakini sasa vita ya ubingwa imeanza upya, inatamanisha. Kila ukiangalia msimamo unapata tumaini jipya kwamba hapa ninaweza na mimi nikafanya jambo. Yaani yule aliyokaa mbele ni kama anatutingishia hivi. Kwa hiyo na sisi tunatamani ya kwamba tunaweza tukapata kitu pale na
Anakuwatingishia.
kwa hiyo msimamo
Anawatingishia nini?
Anaufanya unatingishika. Na nyinyi mnatamani
tunatamani kufika pale ili tuweze kutimiza malengo yetu ya kuchukua ubingwa msimu huu, lakini haitokuwa rahisi na wala haitakuwa nyepesi.
alipo.
Ni vita mpya hii ambayo tunapaswa kupambana nayo kwa jicho na macho. Na mimi niwaambie wana Simba ya kwamba hii vita ni ngumu kweli kweli. Ubingwa haijawahi kuwa vita nyepesi, na kwa sasa wana Simba wote tushikamane. Nguvu kubwa ambayo tumeitumia kupunguza gepu na kufikia alama 3, tuitumie vita hiyo tupunguze gepu na hatimaye tuweze kufikia malengo makubwa ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Ndio uchambue mechi yao, semaje? Ndio uchambue mechi yao.
Mechi gani?
Eti on target moja, wataka washindeje? Ile haikuwa Yanga. Sasa semaji siku hizo umekuwa mchambuzi.
Leo umepata mchambuzi mwingine mjini.
Mimi tangu zamani mchambuzi. Si ndio nilikotokea huko?
Kuchambua?
Mchambuzi. Kwa kumbe ile mechi kitaalam pia ulikuwa unaiangalia kitaalam. Sasa ulikuwa unachambua vipi?
Sijaangalia ila na uwezo wa kuchambua kitu ambacho sijakiona.
Sasa chambua vipi? Au ulishaiona?
Hapana.
Au ulihadithi?
Mimi na uwezo wa kuchambua kitu ambacho sijakiona.
Sisi ndio tunaanza kupata shaka.
Siku ile unaulizwa unatamani nani afungwe, ukasema ngoja nikaangalie kwanza msimamo. Vipi matokeo yana faida kwenu au kuna mtu atakuwa hapa?
Ningetamani sana angefungwa yule bwana mwingine. Ningetamani sana. Kikweli ningetamani sana kwa sababu ana kirekodi chake cha mchongo anajivunia vunia, oh, sijui unbeaten. Umeona bana, wakati sisi tunajua ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 kafungwa. Sasa wao wakikaa unajua hajafungwa tangu mwaka jana, sijui ana mechi ngapi hajafungwa, wakati tarehe 1 mwezi wa 3, yani juzi tu hapo amefungwa goli 1 bila. Umeona bana?
Mlimfunga ile?
Tumemfunga kaka. Tumemfunga. Tumemfunga.
Au mimi sikuangalia mechi.
Tumemfunga. Yaani wewe usitake kukurukuka.
Pale Zanzibar mlimfunga.
Tumemfunga.
Veron.
Waambiwa nisubiri. Umeona bana eh? Tumemfunga. Kwa hiyo nilikuwa nataka yule bwana mwingine naye amfunge ili kuondoa ako kakichaka ka rekodi ambako wanatamba nako. Lakini tutaka zaidi kuona gepo linapungua kwa sababu kama angefungwa manake gepo lingekuwa pointi 2 pekee. Gap la pointi 2 manake hapo ngoma ni yena yena. Hapo unahitaji mechi moja tu unashinda, unakaa juu, unakuwa unaongoza kwa alama moja zaidi. Kwa hiyo ikapatikana sare, sio mbaya sana kwa sababu imesaidia kupunguza gap kutoka 5 mpaka 3.
Na tunaanza kulifanyia kazi hilo gap la pointi 3, namna gani ya kuliyeyusha. Niliwaambia siku moja gap la pointi 5 tutaliyeyusha mithili ya theluji inavyoyeyuka juu ya mlima Kilimanjaro.
Ndo ilikuwa ndo kazi ilikuwa. Sasa ndo wanasema wenye mapenati, na kweli tukiangalia pale wenye mapenati.
Naona sema sio penalti.
Ngoja tusubiri bodi ya ligi wakitoa taarifa yao. Wanaweza wakatoa taarifa wakasema penati halali kama ilivyokuwa goli halali.
Kwamba wamenyimwa penati halali.
Tutaambia haya, nendeni mkapige penati yenu.
Nimeona pia kuhusiana na andiko lako, wao wapinzani wenu kwa maana ya
In fact ni kwamba sasa hivi kumekuwa na makelele mengi sana ya wapinzani wetu, na haya makelele wanayapiga makusudi ili kudivert akili za mashabiki wao. Ikitokea wamekosa ubingwa, basi mashabiki wajue kuna multi reason zilizopelekea kukosa ubingwa. In fact ni kwamba hoja ni moja tu ya wao kukosa ubingwa ni kuwa wana timu mbovu. That's it. Na timu mbovu inakuja kutoka kwenye usajili mbovu. Sasa wanataka kuhama hapa kwenye timu mbovu na usajili mbovu. Kwa hiyo wamekuwa na vihoja hoja vingi, mara ratiba, mara tunacheza wengine wachezi, mara sijui majeruhi, mara sijui matope, mara yeye. Yani unaona ni watu ambao wanatafuta sababu za ziada, wanaziweka pale ziada. Ikitokea wamekosa ubingwa wanazichukua zile sababu na mashabiki wao mnawajua jinsi walivyokuwa wana sijui mnanielewa eh? Ehe. Kwa hiyo watazichukua zile sababu, wataanza oh, unajua mwaka huu wenzetu wamecheza hawajacheza, unajua majeruhi, ratiba, unajua wale wale. Ehe. Kwa hiyo wanawatangulizia hizo, hawataki sababu ya msingi ikajadiliwa. In fact ni kwamba wanaogopa moto wa Simba Sports Club tunaokuja nao, wanahofia ushindani wa mnyama tunaokuja nao. Mitego yote ambayo wametuwekea tumeifyatua, kasoro wa Dodoma Jiji na bado hatujamalizana naye. Mitego yote ambayo wanatuwekea tunaifyatua mfyatuo mbaya. Yeye mwenyewe ameponea chupu chupu. Sasa wameanza kutafuta sababu mapema. Uhalisia ni kwamba wanaiogopa timu yetu, wanahofia ubora wetu, wanamwogopa Libasse Gueye, wanamwogopa Anicet Oura, wana mashaka na Yusuf Kagoma, hawana imani na ubora wa timu yetu, wanapata mashaka. Ndio maana wameanza kutanguliza sababu. Mimi niseme tu kwamba hizo sababu zote hazina mashiko yoyote. Ratiba ngumu kila mtu anayo. Ukitoa mechi hii ya TRA ambayo imeahirishwa kutokana na sababu za mvua, sisi tungecheza, tungetoka pale tungeenda kucheza Mwanza, bado tupo kwenye mbanano ule ule, hakuna ambaye yuko honeymoon. Na kama issue ni majeruhi, wao wana majeruhi wanakaa wiki mbili wanarudi, sisi tuna majeruhi wanakaa msimu mzima nje. Yuko wapi Abdulrazak Hamza? Huyo namzungumzia beki wa kikosi cha kwanza, yuko nje muda huu anauguza mguu. Yuko wapi mlinda mlango namba 1 wa Simba Musa Kamara? Yuko nje muda huu. Yuko wapi Mohamed Bajaber? Hata kumfaidi hatujamfaidi. Yuko wapi Wilson Nangu? Kitasa huyo wa kikosi cha kwanza yuko nje. Sasa sisi tuna majeruhi ambao watarudi mwakani
na hamuwazi,
na hatuwazi, tunapambana, hatulalamiki, tunapambana. Kwa hiyo tuendeleze msondo. Haya maneno maneno ya kutafuta sababu hayawezi kuwasaidia.
Kwa hiyo wana timu mbovu.
Bila shaka. Bila shaka.
Wana timu mbovu.
Bila shaka. Bila shaka.
Usajili ni mbovu.
Mtajie pale mchezaji gani mzuri mwaka huu? Wanabambia bambia.
Ahmed Damaro Kamara.
Depo.
Chuma.
Wavunja kuni wote.
Maria Depo.
Mm.
Starboy.
Allan Okello. Chuma kutoka Uganda.
Yeah. Si bora Dennis Nkane anazima vizuri tu hapo.
Ndio maana mnawatamani tena kumbe.
Nkane na ule dogo.
Yaani Nkane na Okello?
Nkane mtu wa maana kaka, labda kwa sababu hajui Kiingereza.
Nakwambia Dennis Nkane. Ha, utamlinganisha na huyu? Labda kwa Nkana anatoka Buza ndio maana mnamchukulia popo. Jamani, acha mimi ni wifi flight.
Haya.
Ah, jamani.